Leo mbona naona watu huku mtandaoni wanaambiwa sasa hivi utakula mara moja moja, mimi inakuwaje?
Mm.
Mbona nakula dawa vizuri
Ulikuwa unakunywa kwa kiwango gani?
eh?
Kiwango hizi weke vitu tuweke kwenye.
Kiwango kama ulivyoelekeza pale, kama ni kikombe kimoja na nusu ni kikombe kimoja na nusu cha 45, kama ni kikombe kimoja cha
Kulikuwa kuna mlikuwa mnaendelea kukutana.
Na wife Kiukweli labda hapo ndo tumekosea, tulikuwa tunakutana kweli.
Mm. Sasa utasemaje hujapona na unafanya hivyo? Mm. Utasemaje hivyo? Hiyo ni changamoto.
Eh,
Kwa nini ukuuliza? Lakini kipimo chako sio kibaya hivyo unavyozungumza. Bibia nao ulitumia? Ulitumia mara ngapi?
Muda mrefu.
Sawa, mwaka, miaka 10, miaka. Ndio maana nimeuliza mara ngapi niweze kujua.
Miezi miwili
Hmm?
miezi 2 nafikiri, kama sio
Dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2. Wewe umetumia miezi dozi ngapi kwa miezi mingapi?
tulianza kutumia Julai, mwezi ngapi?
Hmm?
Miezi 2 nafikiri,
Miezi?
miwili.
Kwa maana hata dozi mbili hazijatimia. Unasemaje dozi mbili wakati dozi moja ni mwezi na wiki 2?
Kwani tulianza kutumia mwezi wa 11.
Mwezi 11.
Hmm?
Nimetumia zaidi ya miezi 3. Maana nilijua
Sasa miezi mitatu kwa dozi ngapi? Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Miezi mitatu
Tuliagiza.
Tuliagiza
Tuliagiza.
mimi sijakataa. Kwani nimesema hujaagiza? Mimi nataka uprove kitu ulichofanya. Ulifanya kuna usahihi au sio sahihi? Hicho ndio nataka kujua. Sasa kwa sababu dozi moja unasema dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2. Haya, hebu nipigie hesabu ya matumizi ya hiyo.
kwamba mi nimetumia muda gani,
Maana ukisema dozi tatu maana yake ni zaidi ya miezi mitatu.
sema
Na mimi huwa sikubali, ndio maana niliamua ngoja mimi nitatembea nimtafute mtu. Kwa sababu sikubali mtu atumie miezi hiyo dawa. Ni kitu ambacho ndio maana nataka kujua kwa kina.
Yaani iko hivi, baada ya kuagiza zile dozi mbili za mwanzo tukatumia huo mwezi mmoja na wiki 2 kawaida.
Mm.
Tena nakumbuka kuna baadhi ya vipimo kaniambia tumeshapata mafanikio, lakini baadaye tukaagiza dozi moja.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tukaagiza dozi moja tukawa tunatumia pamoja ile dozi moja,
Mm.
lakini mwenzangu alifika mahali
Kipimo ulipima tarehe ngapi?
sasa tarehe siwezi kukumbuka,
Mungu angalia kile vitu.
ngoja, lakini vipimo nakumbuka ninavyo hapo, japo sio vizuri sana.
Unajua kusoma Kizungu? Hebu
Kidogo kidogo, lakini
ulipimaje sasa?
umeona kama kipimo kama hichi kilikuwa cha tarehe ngapi sijui.
Sasa unasemaje mgonjwa? Unasemaje mgonjwa?
Sasa naona inakuwa na nani mistari miwili wakati mwingine, au ndo unazidisha damu yake. Hapa imeandikwa one drop of blood. Sasa
Hata hivyo hii huwezi kusema ni positive kwa sababu kuna, ndio maana simu yako ni staki, mbona haipanui? Yaani izidishe hivi. Unafanya kazi gani?
mimi nilikuwa nafanya biashara tu, biashara ndogo ndogo tu.
Za nguo, za mahindi, za nini?
Nauza tu, nachukua dumu mbili ya alizeti napima hivyo, napata kafaida kidogo, naendelea.
Mm.
Sasa kuna kipimo hiki
Mm.
kilikuwa cha kwangu hiki.
Kilikuwa
Cha kwangu cha juu, hiki cha chini cha huyu hapa.
cha waifu.
Nakumbuka siku hiyo kaniambia huyu kashafanikiwa, mimi bado. Umeona hiki cha mwenzangu, hiki cha kwangu.
Na ulikuwa unapata nafasi ya kusoma hizi karatasi za vipimo ukajua kama uko wrong au uko right kwa hizi.
Kiukweli sikutilia maanani sana kuzisoma zaidi ya kuja kuangalia tu ya maelekezo hapa ya namna ya kuweka damu na kudondosha hayo maji.
Na ulikuwa unaona kwa mtazamo wako umeweka sawa.
Kwa mimi nilikuwa naona na yeye nimeweka sawa, kwa sababu kwanza mimi sio daktari, kwa hiyo nilikuwa najaribu, ndio maana nilikuwa napiga mahesabu ya kuja Dar es Salaam.
Changamoto kweli. Changamoto Arusha. Na unageuza saa ngapi kurudi huko ulipotoka?
Arusha. Yaani hapa nikimalizana tu na wewe
Panda basi unaenda zako. Na kutoka saizi unafika kule saa ngapi?
sio muda mrefu sana. Kama utapata gari ambayo iko sharp, kwa mfano upate basi kutoka Dar es Salaam au Tanga, ni kitu kama masaa 2.5 hivi.
Na.
Lakini ukipanda hizi costa zinaanzia hapa zinasimama simama hapa na hapa hapa na hapa kupakia pakia abiria. Lakini ukipanda basi kubwa imetoka Dar es Salaam, imetoka wapi Mombasa, yani hazina breki
Yenyewe hazisimami zile, inakwenda mpaka kituo kikubwa.
yani hazisimami kuchukua abiria tu waliosimama sehemu yoyote.